Leo hii tulikuwepo katika eneo la Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, kwa ajili ya zoezi la mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa kwa mujibu wa sheria. Kanuni ya usimamizi wa mazingira ya katazo la mfuko wa plastiki na vifungashio vya ratili ambavyo ni ya mwaka 2020-2022 inaelezea madhara na athari ambazo zinatokana na mifuko ya plastiki. Na hii mifuko ya plastiki ambayo imekatazwa ina athari kubwa sana kwa jamii, kwa maana ya binadamu, kwa wanyama na pia hata kwa mazingira kwa ujumla. Na ndio maana iliundwa hii kanuni kwa maana ya kukataza kabisa mifuko isiyokubalika ambayo iko chini ya viwango na mifuko ambayo ni ya plastiki. Sasa wakati tunafanya operation hii tumekutana na mifuko ya plastiki katika masoko na pia katika wasambazaji wengi wamekuwa pia wakitumia mifuko hiyo kwa ajili ya kusambazia watu ambayo inakatazwa kwa mujibu wa sheria. Na sheria kwa maana ya kanuni inaelekeza kwamba mifuko hii haitakiwi kuzalishwa, kusambazwa, kusafirishwa hata katika matumizi ya kawaida, kwa sababu ni mifuko ambayo inaathiri mazingira na inaleta pia athari kwa wanyama. Mamilioni ya wanyama wamekuwa wakifa kwa sababu ya kula mifuko ya plastiki. Lakini mifuko hii inapokuwa inaenda katika vyanzo vya maji, maziwa, hata bahari, inaua na kuharibu viumbe hai waliopo majini, lakini pia ina changamoto pia katika afya za binadamu. Kwa hiyo tumefanya operation, tumekamata baadhi ya mifuko na tumeiondoa katika mzunguko wa masoko.
Ningeomba hata yale makaratasi yanayokuja na nguo na yebo yote yapigwe marufuku, si kwenye chupi, si kwenye nini, yote yapigwe marufuku. Yaani na maana wafunge huko huko toka juu yanakotoka huko huko ndio wafunge, sio wanakuja huko wanaanza kutunyanyasa wananchi wa hali ya chini.
Mi naomba upande wa mazingira wangetupa tu ile mifuko ya mbadala ambayo tukitumia inaoza kama walivyotoa hivi vifungashio. Mbona hivi walitoa wakatoa lambo wakatupa hivi mbadala? Kwa nini hawataki kutoa hivi sisi wajasiriamali wadogo watupe mbadala ili tuepukane kwa hili janga mnalosema tunachafua mazingira?
Hiyo mifuko ikishazuiwa viwandani, hata huku mitaani itaisha. Kwa zile zilizosambazwa tayari, tufanye jitihada ya kuzikusanya na kuzichoma moto.